Bana, leo nimekutana na mchambuzi mdogo zaidi nchini Tanzania, Profesa Yusufu. Bwana, mambo vipi?
Mambo anaenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bana, tuzungumzie hapa matamasha mawili yaliyopita, Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Young Africans. Kwa upande wako, ukimchukua hapa Ahmed Ally, lakini pia ukimchukua hapa Ally Kamwe, nani amefanya promo kubwa zaidi kati ya hawa wawili kuelekea matamasha hayo ambayo yamefanyika siku za hivi karibuni?
Ya binafsi kwa upande wangu nikiangalia,
Naam.
Ally Kamwe ni mwongeaji, lakini Ahmed Ally ni star.
Naam.
Kwa maana kuna mwongeaji afu na mfanya vitendo. Ally Kamwe anaongea sana. So
Ally Kamwe anaongea sana.
anaongea sana lakini vitendo yeah.
Ahmed Ally star. Aha.
Ally Kamwe Ahmed Ally ameweza kufanikiwa. Ya, anahitaji pongezi sana. Angalia namna ambavyo wameanza kujiintroduce tokea mwezi wa 7 na kufika tamati ya kilele cha siku ya Simba Day. Kuna kitu ambacho kilikuwa cha tofauti sana na misimu ambayo imepita. Ya tulitegemea kipindi hicho ambacho Haji Manara ndo alikuwa msemaji wa Simba, ndo alikuwa anafanya vizuri, lakini baada ya kuja Ahmed Ally amekuwa na mwendelezo na kufanya zaidi ya kile ambacho kilifanyika. Namna ambavyo amekuwa akijipanga kwenye kuintroduce mambo yao, tunaona alivyoanza na kibegi kimeenda sana, nadhani ameweza kufanikiwa, lakini pia namna tu alivyolitengeneza tamasha lao. So kwa upande wangu Ahmed Ally amefanikiwa kwa kiasi kikubwa, lakini kuna utofauti sana wa tabia kati ya hawa watu wawili. Kama nilivyokuambia, kuna mmoja ni mwongeaji sana, lakini Ahmed Ally ni mtu kama, yani ni mtu ambaye anathamini wengine pia ninavyomuona. Nakumbuka mtu wa kwanza kuniposti alikuwa ni Ahmed Ally, japokuwa aliniposti akijua kama ni shabiki wa timu yake, lakini binafsi nilijisikia vizuri sana baada ya kuona Ahmed Ally ameniposti. Ally Kamwe na namba yake.
Naam.
Alikuwa rafiki yangu sana, lakini kuna siku tulifanya interview nikaweka taswira kidogo, kwa maana Haji Manara ameomba TFF amsamehe ile adhabu ambayo alikuwa anaitumikia na yuko tayari kulipa fedha kwa maana kwa huu muda ambao umebakia. Lakini baada ya hapo, baada ya kufanya ile interview, Ally Kamwe akaniblock kabisa.
Block.
Akaniblock. So nikawa namtafuta, kila nikipiga simu inatumika. Nikaja kujua huenda hajapenda. Kuona kama kupenda mimi na namba nisamee, lakini sikumaanisha hivyo, kwa sababu wale pale ni watu ambao najifunza kupitia kwao. Miongoni mwa watu ambao wamefanya mimi nikaipenda hii kazi ya uchambuzi ni Ally Kamwe. Kipindi kile namfuatia kwa Azam Media, alikuwa ndo mtu ambaye nilikuwa nafurahia kumuona na namna ambavyo anachambua. So kwa hiki alichokifanya binafsi kwangu niliona tu ni kama sawa, kwa sababu mwenzangu tayari kashafanikiwa, unajua. Watu wanaweza kusema na tafuta kiki, lakini mimi kwa namba ya Ally Kamwe na kama mabisha wenye namba zake watakuwa wanajua ni 55 mwisho 15. Lakini nikimwangalia Ahmed Ally hayuko na tabia hizo, kwa maana unamtania lakini hayuko hivyo. Nimemtania sana mara nyingi, lakini sijamuona akichukulia kama kwa utofauti mwingine. Kwa hiyo kwa upande wangu utofauti wa Ally Kamwe na Ahmed Ally upo kutokana pia na tabia za mtu binafsi.
Maana ukiambiwa uchague semaji bora, tuna Zaka za Kazi, Ally Kamwe, Ahmed Ally. Nani kwako bora zaidi kwa usemaji?
Unajua kwa nini nasema Ahmed Ally?
Naam.
Ahmed Ally tukiangalia kwenye msimu ambao umepita, namna ambavyo alitangaza wachezaji aliweza kuacha kitu ambacho pia watu yani kikaenda watu wakawa na kiiga, kwa maana mlete mzungu, mlete mzungu, hatujamaliza.
Hatujamaliza.
So ukiangalia huo tofauti wa Ally Kamwe na Ahmed Ally na wengine upo. Kwa hiyo mimi naweza kusema Ally Kamwe ni kama nilivyokuambia, Ally Kamwe ni muongeaji, lakini Ahmed Ally ndo star, kwa maana Ahmed Ally anachokisema anafanya na vitendo.
Maana unadhani ile idea ya kibegi wanasema wengine pia ilivuruga shughuli ya Young Africans, lakini pia ule utambulisho wa Luis Jose Miquissone, Ahmed Ally kwa kiasi fulani pia alifanikiwa katika hili.
Ya nadhani kuna jambo ambalo Simba ya kwa kiasi kikubwa ni kweli walifanikiwa.
Naam.
Ya sio kibegi tu, namna ambavyo walilianza tukio lao, yani utafiti ambao niliufanya tokea mwezi wa 7 hadi kilele cha siku ya Simba Day ilikuwa baada ya dakika 10.
Simba lazima azungumziwe, iwe kwenye media, social media, iwe kwenye mitandao au mashabiki wa kawaida utakuta wanaizungumzia. Kwa kiasi kikubwa aliweza kuiteka da na naweza kusema Tanzania nzima aliteka, kwa sababu kipindi ambacho Ahmed Ally ndo anajaribu kuipromote timu yake ni kama kwa Young Africans matukio ni kama yalikuwa yameshaisha, so ikampa nafasi yeye kuendelea kukua zaidi. Lakini hata hivi sasa ukiangalia bado anaendelea kuzungumziwa, kuzuliwa kwa rais bado anaendelea kuchukua nafasi mitandaoni. So nadhani wanaweza pia kuangalia kitu gani kingine ambacho wanaweza wakaenda nacho kwa kuanza msimu. Na kwa kiasi kikubwa anafanikiwa. Yuko Ahmed Ally, lakini kuna jamaa fulani jina lake nimemsahau pia yupo. Alikuwa Azam. Yule jamaa alikuwa Azam, lakini sasa hivi yupo Simba pale. Wanajaribu kufanya kitu ambacho nadhani kinaitofautisha timu ya Simba na vilabu vingine.
Maana umemzungumzia kwamba Ahmed Ally, labda amini Ally Kamwe ulikuwa unamkubali sana kipindi kile wakati bado mchambuzi. Kwa sasa nchini Tanzania ni mchambuzi gani anasema kwamba huyu kweli huyu namkubali sana?
Ya, kuna uchambuzi wote binafsi nakubali, lakini wangapi? Ni wataja wangapi?
Mtaje mmoja kwanza, mmoja ambaye unasema kwamba huyu natamani kuwa kama yeye labda.
I say nikia hata wanne basi.
Okay, twende na wanne. Wa kwanza.
Maana ni wengi. Wa kwanza
Namba 1.
George Ambangile.
George Ambangile.
Yeah, George Ambangile, lakini pia kuna Hans Rafael Mombeki.
Naam.
Kenda UFM kuna Musa Kawambwa.
Naam.
Lakini tukienda Clouds yupo Shaffih Dauda. Kwanza mnaendelea kubaki na James Samuel. Namkubali sana yule jamaa. Yaani huwa naomba yani asistaafu kabla mimi sijaenda Azam. Yaani natamani siku nitangaze naye mechi. Huwa namkubali sana. Anawekewa pasi safi kwenye eneo safi. Kwa hiyo namkubaliki sana pia James Samuel, lakini pia nishakukutana naye pia nikamwona ni mtu ambaye yuko simple sana, yuko yani anampokea kila mtu.
James Samuel.
Alinipokea kabla si yani nishakukutana naye kabla sijaanza hizi mambo ya mitandaoni ya social media. Nikamwona ni mtu ambaye yuko simple sana tofauti na wengine, japokuwa bado wengine sijakutana nao, lakini nilimuona ni ya kawaida pia, na nilitokea siku hiyo nikatokea kumpenda.
Maana siku moja nilipiga interview na wewe ukatangaza mpira, vile video ikaenda viral sana. Watu walikukubali sana sana. Lakini pia mtu mzungumzie Baraka Mpenja. Unakumbuka Simba Day aliwasha pale na tulimwona anafanya mazoezi pale kwamba anapokwenda kutangaza mpira lazima apige mazoezi, na vile ulimuona pale. Kwako Baraka Mpenja anazungumziaje?
Kwanza mimi nilijua kabla Mpenja ndo atatangaza mechi ya Simba Day. Nilijua mapema, lakini pia nikajua Kitenge pia atakuwa miongoni mwa wale ambao watazulia kwenye siku ya Simba Day. So ndo maana ile kitu niliifanya. Mpenja kwa nadhani ana mpinzani, lakini nimwambie nakuja.
Unasema kwamba unakuja kwa sasa hana mpinzani ila
Nakuja. Nakuja, yani ajiandae. Ya asibweteke naweza kusema. Nakuja, namkubali sana pia, naye ni mtu ambaye kajaribu kufanya kitu ambacho cha tofauti na wengine. Kwa hiyo namkubali kutokana na kile ambacho anakifanya. Kazi kubwa ambayo anaifanya, amejitahidi kuweza kuvutia baadhi ya mashabiki kuendelea kufuatilia mpira na kile ambacho anakifanya. Ni mmoja kati ya watu ambao
Unawapa respect sana.
yeah.
Bwana, twende hapa.
Kwa nini vipaji?
Kwa nini vipaji twende hapo kwenye vipaji vya soka nchini Tanzania. Vijana wenu wengi sana tunaona wanakuja wa Tanzania, lakini pia hawafanyi vile ambavyo vinatakiwa kufanya, kama na tofauti na wachezaji wengine kutokea nje ya nchi wanapokuja wakina Chama lakini pia wakina Mayele. Kwa nini Tanzania hatufiki kule ambako tunataka kufika?
Kwanza hapo nikizungumza vipaji nadhani nizungumzie vipaji vyote kiujumla vinavyohusiana na maisha ya mwanadamu.
Naam.
Kitu kimoja ambacho pia kinasababisha vipaji vife ni kutokana pia na waliotutangulia ama wazee wetu hawataki kuachia nafasi ya vijana kuonyesha kile ambacho wako nacho. Na wanashindwa kuachia nafasi ni kutokana wakati ambao wanatumika kufanya kile anachokifanya hawana malengo ya mbadala, yani kwa maana nitakapotoka hapa kitu gani nitakachokifanya. Leo hii ni kitu mfano mzuri, leo hii Haji Manara asingefungiwa na TFF, sidhani kama Ally Kamwe angekuwa msemaji wa Young Africans. So lakini angalia namna gani ambavyo Haji Manara alijitengeneza, kwa maana amefungiwa, lakini namna ambavyo anaishi Anaonyesha ni kama yani anaishi tofauti na ambao wameajiliwa. Kwa hiyo wazee wajaribu kuachia nafasi za vijana kuonyesha kile ambacho wako nacho, na zaidi hata kungewekwa limit basi ya yani inapofika umri fulani ustaafu. Kwa mfano leo hii kuna mchezaji anaitwa nani, Musa kutoka Mohamed Musa ndani ya klabu ya Simba.
Mohamed Musa ndani ya klabu ya Simba.
Unamchukua kuja kumvesha majukumu ambayo John Bocco aliyafanya. Alafu John Bocco yupo. Alafu bado anategemea kupe kile ambacho John Bocco amekitoa. Kwa hiyo ili pia yeye aweze kupata confidence ya kufanya, ya kuonyesha kile ambacho yuko nacho, inabidi wazee waachie nafasi. So unaweza kusema age ya John Bocco imeenda, huwezi kumfananisha na huyu. Kwa hiyo ni nafasi ya John Bocco kuachia nafasi ili vijana waonyeshe vile ambavyo wako nacho. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa vitu ambavyo vinachangia pia vipaji kufa ndo kama hivyo. Wazee hawataki kuachia nafasi vijana kuonyesha alichonacho, lakini pia hawana malengo baada ya kile anachokifanya, kitu gani atakifanya, na ndio maana inakuwa ngumu kuachia. Kwa hiyo ukiangalia hata leo kina Ibrahim Ajibu Migomba ni wachezaji ambao wamefanya haya makubwa kwenye misimu ya nyuma. Lakini kwa nini hadi hivi sasa bado? Kwa sababu vijana wapewe nafasi ya kuonyesha kile ambacho wako nacho, lakini pia support zinakosekana. Kwa mfano kama hiki ninachokifanya, kama sitopata nafasi ya kusapotiwa, yani na maana sitopata support, kitakufa tu. Kwa sababu mimi kipaji ninacho, lakini njia za kupita ili kufikia kule inakuwa ngumu. Kwa hiyo lazima tupate support, lakini pia lazima wazee ambao wametutangulia waachie nafasi ili vijana waonyeshe walichonacho.
Bwana, tumtegemee kumuona Yusufu mbele zaidi.
I think nitafanya kadri ya uwezo wangu pale nitakapoishia. Yeah.
Neno moja kwa Baraka Mpenja.
Hatari sana ile jamaa. Pia natamani siku moja naamini nitakutana naye.
Tena.
Yeah, na siku nitakakutana naye mimi vitu vingi nitamuuliza na kitu gani kinamfanya kuwa bora hadi leo. Yaani azeeki.
Uliona Azeki.
Azeeki.
Uliona mazoezi yale?
Kijana kashikilia bomba kweli kweli. Anashikilia bomba sana. Nilimuona mazoezi yake, so nikapenda namna ambavyo ajiandaa, lakini asimuite teacher Fabrice Ngoma, asiende na jina la teacher bwana, alimfai kwa sababu lishatumika. Alikuwepo Mkoko Tonombe teacher, aende na MC Fabrice Ngoma.
MC Fabrice Ngoma, kwamba MC anaachiwa shughuli yote.
Linamfaa zaidi. Shughuli zote ndo anaongoza. Ukiangalia uchezaji wa Fabrice Ngoma inafaa zaidi kuwa MC, lakini kuna jaji Jean Baleke. Alafu kuna afisa ulinzi na usalama Che Malone Fondo.
Che Malone Fondoh.
Yeah.
Mziki wake kwenye Simba Day uliuona eh?
Yule jamaa bana yule hatari sana.
Anajua sana.
Yaani Simba ameweza kupata mtu, so timu zote imeweza kufanya vizuri. Pia Gift Fred namkubali sana, nadhani nitampa jina naye. Nilimuona namna ambavyo alicheza. Pia ni
Vipi Skudu?
Skudu. Skudu mchezaji mzuri sana yule. Yule jamaa kuna vitu akiviacha anakwenda kuisaidia Young Africans, kwa sababu kwa misimu hivi karibuni Yanga amekosa aina ya washambuliaji kama Skudu. Tumeona kina TK Master, Tuisila Kisindani baada ya kuondokaga Epigol Simon Msuva, Young Africans ni kama ilipaya kwenye mawinga. So kwa Skudu na Max Nzengeli mategemeo kwa upande wangu ni makubwa kwenda kuisaidia Young Africans kufikia kule ambako inahitaji.
Bwana Profesa Yusufu, nikushukuru sana.
Bana, asante sana.